Umetolewa kwa wakazi wa Pwani na viongozi wote katika eneo hilo kukoma kujiingiza katika siasa za kuipinga serikali na kukumbatia ili kunufaika kwa miradi ya maendeleo katika serikali jumuishi ambayo imejumuisha eneo hilo. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu Quinto Wafula, viongozi wanawake wa eneo hilo wameendelea kusisitiza haja ya viongozi wa eneo hilo kuzungumza kwa sauti moja ili kuwezesha maendeleo kwa wingi.
Mvua ikinyesha kule,
Huku joto la kisiasa likizidi kuteka anga, wanawake ambao ni viongozi kutoka ukanda wa Pwani wamezidi kurindima ngoma ya kuunga mkono serikali jumuishi, huku wakiwashutumu vikali viongozi wanaodai wanaendeleza siasa za kugawanya Wakenya.
sisi watu wa pwani twakumbuka Kaya Bombo, hatujaisahau. Watoto wetu walihangaika hapa, wazazi walikuwa hawana pa kutia sura zao. Kwa hivyo sisi kama wapwani hatuwezi kukubali siasa za ukabila.
Nataka tu wenyewe tu tukae upinzani tu, hata tujulikani tunapinga nini. Let us support the government agenda.
Anataka aunganishe wale wa Kikuyu kwa njia ya ukabila ili wamchagulie wabunge sema 50, kisha aende anegotiate na Ruto.
Wakiongozwa na mwenyeji Seneta mteule Miraj Abdillahi, viongozi hao wamelaani vikali visa vya wanawake kudhulumiwa, haswa kwa kunyimwa haki zao za kuwania viti vya kisiasa, wakiwarai wengi kujitokeza na kuwania katika uchaguzi ujao.
Leo tumeona vile ameweza kuempower hata dada yetu Miraj. Kwanza alimnominate. It's a great empowerment to us as women of this nation.
Tuweze kupeleka hili gurudumu, tupate mawaziri kama kina Aisha Jumwa, wanawake. Nyinyi mkishabikia vizuri na mkipiga kura zenu vizuri, tunapata wanawake wengi katika serikali inayokuja.
Jamii ya Wapwani imeraiwa kuzungumza kwa sauti moja ili kujipanga vilivyo na kuwasilisha kwa miradi yenye natija na manufaa chungu nzima kwa wakazi wa eneo hilo.
Mimi namgoja rais wangu kama alivyontunukia tunu ya useneta, na kule mbele najua kuna mambo mazuri kwa ajili ya watu wa Mombasa.
Ikiwa mtu amemwacha mume na mume ni mzuri, sisi watu wa pwani tunajua kubembele, tunajua kufanya nini? Na kama mtu anatupanga na sisi tutampanga. Mwasemaje?
Walizungumza katika kikao cha kuwawezesha wanawake jijini Mombasa, ambapo makundi ya wanawake yalitunukiwa vifaa kadhaa vya kujiimarisha, kuanzisha biashara na kujiendeleza kimaisha.
Ingia mfukoni tukawawezeshe kina mama zetu.
Quinto Wafula, TV47, Mombasa.
Asante sana Quinto kwa